Chadema yamvimbia msajili kupitia kikao cha kamati kuu. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Gazeti Majira wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ambalo limezungumzia habari za Chadema ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanasema Chadema yatangaza msimamo kwa msajili. Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche akizungumza, habari picha inaonekana hapa, akizungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam jana. Picha na Sunday George ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi, lakini habari hii wanaiendeleza wao wenyewe ukurasa wa pili. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari hizo za Chadema ni gazeti la na kutafutia magazeti yote hapa ili uweze kuyajua yameandikaje. Haya, ukitoka hapo tafuta gazeti la taratibu tunafika huko. Wengine Chadema yajipanga upya baada ya G55. Habari iko kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, wanasema habari iko ndani. Chadema yajipanga upya baada ya G55. Natafuta Nipashe hapa niweze kumalizana nalo Mwanga wa Jamii kabla ya kupenda nafasi hapa na nyinyi mweke maneno kile ambacho wamezungumza jana Chadema. Nipashe tunataka tumalizane nalo hapa. Mbona mimi Nipashe hapa kwangu jamani silioni itakuwa mbele hapa. Nipashe hapa. Hawa Nipashe wanaliwekaga hapa. Sawa, kwa hiyo tumalizane na Nipashe wanasema mwamna huko. Sawa, tuendelee. Weka maneno Chadema jana.
Nipashe wanasema kamati kuu ya chama cha Chadema inasema hoja ya msajili ni batili.
Weka maneno sasa.
Sawa.
Wamesema nini Chadema?
Mimi nafikiri moja ya vitu ambavyo vinaifanya ama vinakifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania ni misimamo yake. Ya unajua huwezi kuwa tu kwamba lazima uwe na misimamo. Watu waheshimu, yani mbali na changamoto ambazo wanazipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini bado wamesimama katika misimamo yao. Moja, wakiamini kwamba kuna mapungufu katika marekebisho ya sheria za uchaguzi na katiba pia inahitaji marekebisho, lakini bado wao wanaamini bila kufanyika marekebisho hizo reform hakuna uchaguzi. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo Chadema wamekaa katika misimamo yao na wanaamini kwamba wakisimamia hayo ndiyo mambo pekee ambayo yatakwenda kufanya kuwe na uchaguzi huru na haki itendeke. Chadema wamezungumza haya katika kikao cha kamati kuu pamoja wakizungumza na wanavyuo pale jijini Dar es Salaam, na makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche ndo ambaye alikuwa akizungumza na wanachama na wafuasi na viongozi wengine, lakini zaidi pia wakasema kwamba kuanzia hiyo jana manake nafasi zilizoachwa wazi na viongozi walioondoka katika nafasi zao na kukiacha chama katika wakati mgumu, wakati kinapitia katika changamoto na msajili wa chama anasema haraka iwezekanavyo, kumetolewa siku 7 hizo nafasi zijazwe maeneo yote yale ambayo viongozi wamejitoa katika chama, ikiwemo Dodoma hapa. Tunafahamu wapo baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wamejitoa kwa hoja zinazoonekana ni dhaifu. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Chadema wamejipanga na wamedhamiria kwamba wao wako tayari na uchaguzi endapo kutafanyika reform, na baadhi ya vipengele ambavyo vinaonekana ni changamoto wao vikirekebishwa wako tayari hata leo kuingia mzigoni. Na katika kulihakikisha hilo ndio maana wanakwenda kuzijaza zile nafasi ambazo zimeachwa wazi na baadhi ya viongozi ambao wameshindwa kuendana na falsafa ya chama na ile kasi ya chama inavyotaka.
Kwa maazimio ya kamati kuu uliyopenda ni hiyo ya kuziba nafasi.
Ndio tu, yes.
Twende kindaki mengine yapi ambayo umeyasikia wewe ukasema kabisa hii haya maazimio haya ya kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo
Yes.
Yeah.
kama unavyosema sasa kweli, au kama unavyosikia kwenye gazeti la Nipashe ambayo umenipa wewe, unasema kichwa cha habari nini?
Gazeti la Nipashe linasema hoja ya msajili ni batili.
Hoja ya S. Twende weka maneno hapa.
Kwa nini Chadema wanasema hoja ya msajili ni batili? Unajua ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa bwana, ukiangalia pale kwenye ngoja nisome vizuri, Muungano wa Tanzania na sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 sura ya 258, msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kufuatilia Si ndio bwana? Uchaguzi wa ndani wa vyama vya siasa, lakini hana mamlaka ya kuingilia moja kwa moja matokeo au kubatilisha matokeo ya uchaguzi ambao utafanyika ndani ya chama cha siasa, akiwa anaikosa kupitia ibara ya kifungu cha 5 ibara ya 5 ya sheria ya vyama vya siasa inaeleza hivyo kwamba msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka kubatilisha matokeo kama alivyofanya kupitia ule waraka wake kwa chama cha Chadema baada ya ndugu yetu pale kupeleka barua kwamba kikao kilichofanya maamuzi ya uongozi wa Chadema kilikuwa batili kwa maana hakikufiti ile itifaki ya chama. Sasa Chadema wao wamekuja na uamuzi huo kwa sababu wanajua kuna hii sheria ya vyama kwamba bwana sisi hatubadilishi, na kwa kuwa yeye hana mamlaka hayo, na kama ukiangalia ni Mchome, si ndio? Mchome ndio ali raise hii hoja kwamba inabidi sasa huu uongozi ubatilishwe kwa sababu haukufuata A, B, C, D, sababu alizozieleza. Ukifuatilia kwa undani zaidi, Mchome pia hakufuata taratibu za chama chake, kwa sababu mle ndani pia ndani ya chama kuna kamati mbalimbali ikiwemo na kamati za haki, kamati za sheria, zipo kamati nyingi sana ambazo zingeweza kusolve kesi hii. Kwa hiyo mimi niliona Chadema walikuwa na hoja msingi kabisa ya kusimama na kusema sisi hatubadilishi uongozi kwa sababu 1 2 3. Na kiuhalisia kwa mujibu wa katiba kweli msajili wa vyama hana haki hiyo ya kubatilisha matokeo.
Kamati haijaamua kushiriki uchaguzi.
Kamati
Haijaamua kwamba watashiriki hata kama reforms hamna.
hapa ule ule
Msimamo wao ni ule ule kwamba yakifanyika no
Kwamba no reform.
no reform no election.
election. Na mimi niwapongeze Chadema, wangeonekana vigeugeu, wangeonekana
Kama leo
Kama wangebadilisha gia angani.
kwamba sisi hamna neno, tutakuja tu, mambo mengine
basi tutakuja
Okay.
yatakuja huko huko baadaye. Hakuna hiyo.
Hebu ngoja hapa. Nataka tujue tu.
Na jengine Ali Mohamed, unajua kuna vitu ambavyo sasa mimi naona kwa nini Chadema wanasimama katika misimamo ya kubadilisha katiba pamoja na no election, no reform no election.
No reforms, no election.
Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya watu wamepewa madaraka ambayo yanakwenda kuwaathiri watu wengine kwa maslahi ya kulinda maslahi ya watu wengine.
Okay, haya. Sasa mimi nataka tusaidiane hapa.
Yes.
Kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi au vyama vingine ambavyo unavijua kwenye nchi yetu hapa, ni vipi vinavyotekeleza 4R za Mheshimiwa Rais Samia?
Ndio. Ndio. Mimi sijaona hata kimoja kinatekeleza.
Kati ya 4R moja ya Rais Samia inazungumzia reforms.
Yes.
Kwenye R moja ya 4R za Rais Samia inazungumzia
Reforms.
reform.
reforms.
Na nyingine?
Kati ya Chadema na CCM, wepi wanaozingatia 4R za Mheshimiwa Rais Samia hata moja wanaing'ang'ania?
Wewe mtoto fitna.
Yaani nauliza tu mimi.
Wewe mtoto fitna.
Makamu mwenyekiti kamati kuu ya Chadema, maazimio gani ambayo mmekuja nayo baada ya kujifungia siku mbili mfululizo?
Wewe mwana fitna.
Yepi?
Imefikia maazimio yafuatayo. Moja, kamati kuu imepokea barua ya msajili wa vyama vya siasa iliyoandikwa kwa katibu mkuu wa chama chetu na kutafakari kwa kina. Baada ya kamati kuu kujadili na kutafakari kwa kina, imejiridhisha kwamba msajili wa vyama vya siasa amekwenda kinyume na sheria ya vyama vya siasa, na kwa sababu hana mamlaka ya kupokea, kusikiliza, kufanyia maamuzi malalamiko ya mwanachama wa chama chochote cha siasa kama alivyofanya hivi sasa. Maamuzi yake baada ya kamati kuu kutafakari imesema ni batili na haitafuata maamuzi hayo aliyofanya kwa chama chetu. Kwa natumia podium hii kusema mbele yenu kwamba msajili amejigeuza kamati ya rufaa ya chama chetu, katiba ya chama chetu haimpi hayo mamlaka, sheria inayoisimamia haimpi hayo mamlaka, katiba ya nchi haimpi hayo mamlaka. Kama kuna mwanachama yupo analalamika, vipo vyombo vya ndani ya chama chetu vya kukata rufaa. Na mbaya zaidi, msajili na ofisi yake, kuna tuhuma za wazi kwamba wao ndio walalamikaji kwa kumtumia huyu mtu ambaye anatumika kama kikaragosi. Wao ndio wanaoandika barua, wao ndio wanasikiliza kesi, alafu wao ndio wanatuhukumu. Chama chetu hakiko kwenye hizo level, kimekataa kufuata maagizo hayo.
Na katibu mkuu wa chama chetu ni yule tuliyempitisha kwenye baraza kuu la chama tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu. Full stop. Kwa hiyo hilo ni azimio la kwanza la kamati kuu ya chama chetu ambalo imetafakari kwa kina, na kwa sababu hatujavunja sheria yoyote, kwa kutumia hadhara hii Watanzania wajue hivyo, na huo ndio msimamo, hatutarudi nyuma hata nukta moja. Azimio la pili, kamati kuu ya chama imeazimia kuwa ziara ya No Reforms No Election inayoendelea